Jimmy Lengwe, kamishina wa mchezo huku kutoka Morogoro, Tanzania, anaingiza timu zote mbili, Yanga wakicheza na vijana wa Ken Gold kutoka kule Chunya. Mmiliki wake ni Kenneth Mwakyusa, kifupi chake ni Ken. Kikosi cha Yanga leo, Deus Kaseke na Fiston Abdourazak wanaanza katika safu ya ushambuliaji. Zawadi Mauya na Faisal Salum wako kati, Farid Mussa kushoto, kulia ni Ditram Adrian Nchimbi Duma. Saidi Juma ameanza leo na Bakari Nondo ambaye ni captain, wakati Ken Gold Sports Club Lucas Sendama na Joshua Ibrahim ni mastrika wawili ambao wako mbele, walinzi wawili, wakati mwamuzi ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara. Line 1 ni Jesse Rasmo kutoka Morogoro, Hamdani Said kutoka Mzisha Kabumbwi. Ahmed Arajiga mwamuzi anasema kandanda ianze. Asalamu alaikum popote pale ulipo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi mashabiki wa kandanda. Yanga Sports Club dhidi ya Ken Gold Sports Club kutoka Chunya. Yasin Salumu Safa anamwekea sasa Farid Mussa. Farid Mussa weka ndani, Fisto kwenda nje. Mwanjombe Boniface weka cross nzuri katika nafasi ile, bado mpira uko ndani. Joshua Ibrahim, Joshua Farid Mussa weka katika nafasi ile, lakini Deus Kasunya. Fiston Abdourazak anamwekea pasi tamu sana Ditram Adrian Nchimbi. Ditram no. Fiston Abdourazak alimwekea Ditram off target. Ditram Nchimbi. Yanga dhidi ya Ken Gold kutoka Chunya, inaminwa ndani ya Kufaruku Shikala ameutema, bado ni ekaeka. Raymond, goal kick. Ilikuwa nafasi kwa Raymond Masota baada ya heka heka ya Faruku Shikalo langoni kule. Tazama mpira ukamponyoka Faruku Shikalo, mwamuzi akasema ni fair challenge, chezeni football football. Ile tapping ya Raymond Masota imekuwa mbovu, ilikuwa ni nafasi kwake kuweka bao. Ditram anamwekea pasi nzuri sasa, Paul Godfrey Boxer, Gutan Boxer, wow, maridadi kweli kweli. Boxer amewanyanyua watu, piga udambu udambu ile Boxer. Boxer weka pasi nzuri kwa Farid Mussa, mpira umeshatoka. Nafasi ya tatu katika kundi A, alama 16 vijana wa Ken Gold baada ya kucheza michezo 10, na hii ni pinpoint pass Farid Mussa, mguu wake wa kulia. Paul Godfrey Boxer amechezewa foul, ilikuwa yeye na Boniface Mwanjombe na Paul Godfrey Boxer, fullback ya Kabumbu. Deus Kaseke weka kona ndani kule, golikipa anajaribu kwenda lakini bado mwamuzi asema twende. Tram Atran na Captain Charles Ditram anamfukuzisha mtu upepo pale. Oh, nice tackle kutoka kwa Charles Benjamin Kona. Mwanaume anapiga kazi kweli kweli. Charles Benjamin, fullback wa kulia wa Ken Gold Sports Club. Deus Kaseke weka ndani, Fiston Abdourazak. Oh, nje. Wewe alipokea kona nzuri kabisa, angalia kichwa kutafuta ile far post. Afa Yasini weka cross nzuri, leo imemkosa mlinzi, alipotea. Msimu wa joto kali Dar es Salaam. Mwanjombe alionyesha vitu udambu udambu katika bato hii. Paul Godfrey Boxer, wow, wewe mtamelamba nyasi, tumpeleke na godoro pale. Nice play Paul Godfrey Boxer, angalia kwenye njoo kama kutam, huyo mtu kaachiwa upepo tu. Farid Mussa, mpira umeshavuka goal line, ni goal kick.
Akiwa pembeni Farid Mussa weka cross, cheza goalkeeper Adam ameshaitumbukiza. Ameushika Deus Kaseke. Farid Mussa sasa katika nafasi, Fiston Abdourazak, mwamuzi anasema twendeni. Faisal Salum block, inawekewa pasi pembeni kwa Paul Godfrey, anajaribu kuiingiza ndani huku goalkeeper na Fisto imeshatumbukia kwa Deus Kaseke ndani ya penalty area, anaitoa nje. Yasin Salum Mustafa, Zawadi Mauya anamwekea katika njia, bado mwamuzi asema mkwaju wa penalty. Mwamuzi Ahmed Ara, ilikuwa heka heka ile. Boniface Mwanjombe, Azam Sports Federation Cup, nyota wa kimataifa wa Burundi akicheza Intamba Murugamba. Fiston Abdourazak anapiga penalty ya mateso, penalty ya kumuumiza mtima ama moyo goalkeeper Adam John Adam, na bleach yake inapepea akifurahia kwa kiasi tu ukimtazama. Tukio limetokea hapa, Adam aliucheza mpira ule. Charles Benjamin, unapozungumzia mashindano rasmi kwa Tanzania, huyo alikuwa ni Boniface Mwanjombe. Alicha Ditram anamwekea sasa Yasin Salum Mustafa, weka ndani kule, poteza Kaseke. Yasa Boy Yasin Salum bin Mustafa aliweka majalo ya chini chini pembeni kule. Ditram sasa anawekewa Deus Kaseke, offside. Jesse Rasmo anasema ni offside. Mwamuzi Ahmed Arajiga anasema ni mapumziko sasa, mchezo wa raundi ya 4 kombe la shirikisho la Azam Sports 2020-21 jini na Mkwakwani Stadium. Mimi ni Baraka Mpenja, assalamu alaikum popote pale ulipo, amani iwe nanyi wapenzi wa kandanda. Yanga 1 Ken Gold jaribu kuweka kona ndani kule, cheza Faruk anafoka kona nyingine tena. Joshua Ibrahim aliwapa pressure kwa kona nzuri sana imepigwa na Boniface Mwanjombe. Huyu sio Mwachunya, Mwanjombe weka kona in swing ndefu sana ile, ni heka heka bado anaondosha Saidi Juma Makap. Zawadi Mauya weka sambusa ndani kule, Deus Kaseke line 2 anasema ni offside, ni offside, ni offside dhahir. Good decision kutoka kwa line 2 Hamdani Said. Fiston Abdourazak bado anabembeleza. Fisto anapambana, anamwekea katika nafasi Farid Mussa, anakanyagana yeye na Kaseke wakigombania mali, wagombania fito wakati wajenga nyumba moja. Feto Tabdaba anamwekea Farid Mussa space kwa Kaseke ndani kule, inachezwa kule, cheza mlinzi yule vizuri kabisa Martin Kazila. Ilikuwa ni pasi nzuri ambayo Farid Mussa akajaribu kuingiza ndani, Fisto na Deus Kaseke wakizengea, anapinduliwa pale, inamiminwa ndani kule, Fisto, Fisto, wow! Tazama hii Faisal Salum, Feto anamfinya lakini anadhibitiwa bado. Fisto, mpira unazengea pale, mwamuzi asema twende. Farid Mussa sasa cheza Captain Benjamin Charles, Kim Poulsen Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania. Vijana wa timu zote mbili, mabadiliko kwa vijana wa Ken Gold, anatoka Joshua Ibrahim. Joshua Ibrahim. Deus Kaseke anamwekea Farid Mussa. Musa anapita nao Farid. Hamza sema foul. Deus Kaseke. Good save, good save kutoka kwa goalkeeper Adam John Kulwa. Kona. Deus Kaseke tafuta far post akaipaka mafuta Adam John. Deus Kaseke nje, Niyonzima ndani. Faisal Salum cheza goalkeeper. Anajaribu kuondosha Charles. Bado mpira unazengea pale pale. Charles. Hamza sema ni foul, elekezwe Yanga. Niyonzima Haruna anokea pembeni sasa kule Paul Godfrey Boxer. Nice driving. Paul Boxer first hall. Kona. Boxer aliweka ndani kule Martin Kazila. Niyonzima Haruna amepoteza mali ile. Anajivuta Sendama. Goal kick. Ya chini chini ile tambaa mithili ya nyoka. Haruna Niyonzima baba mzazi. Mlinzi yule Simon Mandala alikwenda kuwekewa crutch ile na ametoka Nchimbi, ameingia Carlos Stenio Carlinhos. Anamfichia Haruna, anaachia pasi Farid Mussa kwa Yasin Salum Mustafa, weka cross nzuri Carlinhos. Notkeli Masasi jaribu kuingia sasa, Ted Fred Jafet. Ted foul. Wachezaji wawili katika ukuta, Farid Mussa na Niyonzima umeanza. Mwanjombe kwenda kwa golikipa Faruku Shikalo, taka kuanzisha counter attack. Carlos Carlinhos anamwekea pasi ngumu sana Niyonzima Haruna na utoa Benjamin Charles. Anamwekea Carlinhos one touch. Niyonzima Haruna bado ajabu kuweka upande mwingine. Wanayo bado mali vijana wa Ken Gold. Notikeli Masasi. Faruku Shikalo. Yanga wanaendelea kucheza. Boxer anamwekea Carlinhos Carlos. Carlinhos ndani ya penalty area. Carlinhos anapewa mwili na mwanaume wa shoka.
Dokta, dokta, dokta.
Carlinhos alihamaki. Amefanya kitendo ambacho si cha kiungwana Carlos Carlinhos. Yote hayo ni kuelekea kwenye mechi ya Coastal Union na Yanga. Mwamuzi anatoa kadi nyekundu. Kadi nyekundu. Kadi nyekundu kwa Carlos Carlinhos.
Na mchezaji katoa nyekundu.
Bila shaka ni lile tukio ambalo alimpiga kwa nyuma mchezaji wa
Coutinho nadhani. Kwa yule kule.
Ken God. Acha tuone katika marejeo hiki hapa kitendo, baada ya kuchallenge mpira ule na yeye kushindwa, alikwenda kupiga Carlos Carlinhos. Ni straight red card, ni straight red card, kadi nyekundu ya moja kwa moja kwa Carlos Carlinhos. Na namna alivyopata challenge ile pale, alisukumwa akapewa mkono nje ya goal line, akaenda akapiga hiyo hapo, ni clear foul, akienda kufanya kosa lile, akifanya infringement ya sheria za soka kwa kupiga. Awali mwamuzi alikuwa kama amepitiwa, bila shaka kuna enzi alimshtua kwamba amefanya kitendo ambacho si cha kiungwana na amempa kadi nyekundu ya moja kwa moja, straight red card kwa Carlos Carlinhos, na mwamuzi Ahmed Al-Rajid anasema nenda nje. Cedric Kaza na Dua. Na kanuni za mashindano ya Azam Sports Federation Cup zinaingiliana na VPL Vodacom Premier League. Hii kadi na apply kote kote. Wakati anaonekana pia Senzo Mbata anafunga safari box, anamwekea pasi Farid Mussa. Faridi anataka kulazimisha ndani kona. Yanga fupi ile. Fupi itakuwa tamu. Fiston Abdourazak anamwekea katika njia, anaikosa ile. Haruna Niyonzima amekwenda kusahihisha Maluma, alipiga hewa, kisikia kupiga mahewa, sabuni mguuni ndo hiyo, alipiga kwa mtindo wa chombo ya fundi. Niyonzima Haruna weka katika nafasi, ulinzi mzuri sana kwa Martin Kazila. Sapong Fidi ameshampindua mtu kama chapati pale. Farid Mussa amewekwa chini, free kick kama chapati kwenye kiango. Mlinzi alipinduliwa akaenda kupambana na akamtega kwa mguu wake, mithili ya chapati kwenye. Farid Mussa ajaribu kuweka ndani, umepita kama mshale. Zile dakika 90 za kuhesabu zimeshagonga buba mba mbili zinaongezwa kumaliza mpambano huu wa raundi ya 4 kombe la shirikisho la Azam Sports. Mshinda na kunde tu Mwanjombe Boniface katika nafasi ile sasa. Teddy Fred alijaribu kuingia na Faruka na watuliza, inawekwa kona ndani kule, cheza Bakari Nondo Mwamnyeto. Niyonzima Haruna Charles anapoteza, Faisal Salum anamwekea Farid Mussa. Yanga anaanza mipango ya fasta. Farid Mussa bado anaficha mali. Farid Mussa anataka kuingia. Farid Mussa bado amewekea pembeni. Haruna Niyonzima, shuti mtoto, shuti bamia tu. Dakika 90 zimemalizika. Yanga wana qualify kwenda raundi ya 5 ya kombe la shirikisho la Azam Sports 2020-2021, bao 1-0, wakipoteza nafasi muhimu sana kwa Haruna Niyonzima. Alipiga shuti mtoto lile Haruna Niyonzima. Ken Gold wanaaga mashindano, na ambaye anaibuka shujaa kuwapeleka Yanga katika raundi ya 5 ni Fiston Abdourazak kwa mkwaju wa penalty, akiwa amepata ushindi na waamuzi wanapongezwa pale. Nizar Halfan kocha msaidizi, lakini pia Hafidh Saleh meneja wa Yanga yuko pale. Uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Takwimu ndo hizo, Yanga akienda raundi ya 5 ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa bao 1-0 dhidi ya Ken Gold Sports Club kutoka Chunya, Mbeya, Tanzania. Mashuti ambao wamekwenda kwenye lango, shots on target 8-2, yale ambayo wamekwenda nje ni 9-2, kona ni 16 kwa.
Kwa 5, fouls 9-9, offside 3-1. Kadi za njano imetoka moja tu kwa Ken Gold. Yanga hawajapata kadi ya njano, nyekundu moja kwa Carlos Carlinhos kwa kumpiga mchezaji wa Ken Gold. Mmiliki wa kandanda asilimia 66 dhidi ya 34 za Ken Gold Sports Club. Yanga 1 Ken Gold 0. Yanga anakwenda raundi ya 5 ya Azam Sports Federation Cup. Kwa heri.